Kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 25 ya mfuko wa hifadhi Zanzibar ZSSF, na hii leo tumekuja hapa ili kuweza kuhakiki wastaafu mbalimbali ambao wameweza kustaafu katika kazi zao mbalimbali. Na hii leo kama unavyoona nyuma yangu tuna wazee ambao wamekuja hapa kwa ajili ya uhakiki wa ustaafu kwao, na kama ilivyo ada ni kwa mwaka mara mbili unafanyika uhakiki huu, mwezi wa kwanza na mwezi wa saba. Na hapa ni hali halisi ambayo inaendelea katika eneo hili la mkoa wa Kaskazini Unguja katika kijiji cha Mahonda. Moja kwa moja nitazungumza na baadhi ya wastaafu ambao kwa mkoa kwa Kaskazini Unguja nitazungumza nao, lakini pia upande wa mkoa wa Mjini Magharibi wana lipi la kuizungumzia ama wana lipi la kuisemea ZSSF kutokana na uhakiki huu wa baadhi ya wastaafu.
Tumekuja hapa kwa ajili ya zoezi la uhakiki wa waliostaafu.
Naam, unalionaje hili zoezi la leo linaendeleaje na utaratibu je, umekuafiki?
Kwa kweli utaratibu ni mzuri, hakuna kitu ambacho kinamfanya mtu apate usumbufu. Foleni zinakwenda vizuri na wafanyakazi wanajitahidi, wanatuelekeza, wanatuongoza, na nasi tumefurahia zoezi kwa ujumla, kwa sababu hatukai sana, tunafanya haraka haraka, tunaondoka ili kwenda kufuata majukumu mengine ya kijamii.
Asante. Hii ni awamu ya pili, kwa sababu kama kawaida ya ZSSF huwa unaenda kwa awamu mbili, na kwanza mwezi wa pili na kuja mwezi huu wa saba. Je, una maoni gani kuhusiana na utaratibu za uhakiki huu waliohakikiwa?
Kwa kweli sina cha kuongeza wala sina maoni, isipokuwa tuandae mambo yawe vizuri tu. Kama ningelidaiwa, ningeliulizwa, ningesema hivi: mnapokuja kutuhakiki mtuwekee na nauli.
Nimekuja leo, nimekuja katika zoezi hili la uhakiki kirasmi, ndo kwanza mimi naanza leo. Maana ya kwanza leo, juzi tu nimekuja kwa kutaka haki yangu, na muda wa wiki 2 nimeipata haki yangu, nimepewa.
Nashukuru nilivyoenda ZSSF walivyoniangalia hali yangu na madaktari wakuu walivyoniangalia, kwa kweli sikuhangaishwa sana. Nilipata mafao yangu, nikaendelea kwenye matibabu mpaka leo mafao yangu naendelea kupata ili nisaidie na familia yangu na matibabu yangu zaidi.
Mimi la kulipongeza, kama sisi watu tunaokaa kule mbali, basi tungeomba hii sisi wastaafu ikatusaidia nauli, sababu kama sisi tunaokaa mbali kule inabidi tunakuja kwa nauli hapa. Sasa wangekuwa wanatusaidia, sababu nauli wametusaidia nafikiri kipindi kimoja tu. Hilo ndo naloliomba.
Kwa Omar Nasib Ramadhani ni msimamizi wa uhakiki kwa upande wa mkoa wa Kusini Unguja na mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Leo tumeanza zoezi letu la uhakiki ambapo tumeanza asubuhi mapema saa 12 tulikuwepo hapa, tumefungua kituo kwa ajili ya kuhakiki wastaafu wetu wote ambao wanapokea pensheni kutoka ZSSF, na mpaka sasa hivi zoezi linaendelea vizuri licha ya changamoto ambayo tunaiona hapa mvua, lakini wazee wameweza kujitokeza wengi kwa ajili ya kuja kupata huduma ya uhakiki na huduma inaendelea vizuri mpaka sasa hivi alhamdulillah.
Na tumsikilize mkuu wa kitengo cha mafao kutoka ZSSF Maalim Musa Yusuf atuelezee tathmini nzima ya zoezi zima ambavyo limekwenda hadi kufikia sasa na nini dhamira zao ama lengo lao kwa baadaye.
Zoezi la uhakiki tumelianza kwa wakati ambao unastahiki, ingawa kulikuwa kuna changamoto ya hali ya hewa ya mvua ambayo tunasema ni baraka, lakini hata hivyo mwitiko ni mkubwa, na mwitiko ni mkubwa tunasema kuwa ni mafanikio kwetu, kwa sababu zile njia za mawasiliano tulizozitumia basi zimefanya kazi, ikiwemo matangazo kupitia vyombo vya habari, lakini kumtumia kila mstaafu message katika simu yake kama inavyotambulika sasa hivi tunatumia zaidi mitandao pamoja na mambo ya mawasiliano rahisi. Sasa njia hiyo tunaweza kuwa nasema imefanikisha mwitiko katika vituo vyote vilivyopo Unguja, Pemba, Dar es Salaam na katika ofisi za mikoa. Changamoto nyingine ni changamoto zilizojitokeza ni hali ya hewa, ambayo hiyo ni changamoto kubwa ambayo hatukuitarajia, ingawa ni wakati wa msimu wa mvua, lakini hata hivyo tunajitahidi iwezavyo ili kuona kuwa zoezi hili linafanikiwa kwa ufanisi zaidi. Changamoto ambayo imejitokeza kwa safari hii ambayo tulihisi kuwa tulitafutia mbinu na isijitokeze ni mlundikano wa wastaafu kwa siku moja.
Katika zoezi la uhakiki lililopita, kila mstaafu alipangiwa siku yake ya uhakiki, lakini hata hivyo wazee ama wastaafu hawakuitumia ile fursa, wakaja siku moja. Sasa tumehisi kuwa kwa awamu hii vile vile hata tukipanga nahisi wazee watakuja ile ile siku ya awali ndio ambao wanaipenda na siku ya pili. Sasa kwetu kwa upande wetu inakuwa ni changamoto. Lakini hata hivyo, mbali ya ujaji wao au wingi wao, sisi hatutoweza kuondoka hapa mpaka tuhakikishe mpaka mtu wa mwisho anahudumiwa katika sehemu husika. Mipango ya baadaye ya ZSSF katika zoezi kama hili ni kumhakiki mtu nyumbani alipo kwa njia ya kimtandao ama kidijitali. Sasa tumeanza utaratibu jinsi gani ya kuona utaratibu huu unaweza kufanikisha kwa kuweza kupata anwani kamili ambapo uhakiki huo ulifanyika, lakini vile vile katika awamu hii tunaona jinsi gani mtu ataweza kuhakikiwa akiwa katika sehemu yake ya nyumbani. Hiyo ni mpango ya baadaye ya ZSSF kuona tatizo la kuwarundika wastaafu sehemu moja linaondoka.
Kama tulivyokwisha wasikia wastaafu ambao wameeleza, lakini kubwa mkuu wa kitengo cha mafao Maalim Musa Yusuf kubwa amewahimiza kwamba wale ambao hawajafika katika eneo hili la kuhakikiwa basi waweze kufika, na kwa wale ambao wana udhuru wa kutoweza kufika hapa waweze kuwapa wale wasimamizi wao. Mimi ni Ibrahim Burhan na hii ni KHD Online TV. Nikusihi kuweza kutoa maoni yako juu ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.